God having mercy on me and my life. I'm very thankful for him that he gave his only son, his only begotten son. He gave the best for me so that I be the best for him. Jioni njema. Siku ya leo nataka tuone jambo ndogo katika kitabu kitakatifu cha Biblia, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza na mstari wa pili kwa kifupi sana. Taenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Kifungu ambacho tumekisoma kinaanzia na Samueli akilia. Analia kwa sababu ya hisia, na kama mwanadamu ni sawa kuwa na hisia, kwa sababu Mungu akituumba alituumba tukiwa na hisia, na hisia ambayo Samueli ako nayo ni uchungu. Analia kwa sababu ya Sauli mfalme, kwamba Mungu amemkataa. Mungu amekataa asimiliki tena Israeli kwa sababu Sauli alikataa kufuata maagizo ya Mungu. Na Mungu akasema ya kwamba amemkataa na ufalme wake ameukatalia mbali. Na kwa hivyo Samueli akawa mtu analia. Na katika chapter 15 ikiisha bado tunamuona Sauli akilia, ama Samueli samahani, akilia na analilia Sauli kwamba Mungu amemkataa. Na kifungu hichi ambacho tumeanza pia mstari wa kwanza 16 bado Samueli analia, na analia kwa sababu ya Sauli. Mungu amemkataa. Na ni sawa kuwa na hisia kama mwanadamu. Kama uko na mwili huu lazima uwe na hisia, na hisia ni Mungu aliziumba. Hisia za furaha, iko wakati uko na furaha, iko wakati mwingine ni wa kicheko, mwingine ni wa kilio, mwingine ni wa maombolezo. Na ni sawa kwa sababu kila jambo na wakati wake. Hata Yesu Kristo alipokuwa na mwili huu alikuwa na hisia. Tunamuona ya kwamba iko wakati alienenda na akawa na mtu ako na njaa. Wakati mwingine unamkuta amefanya kazi, ametembea safari ndefu na amechoka na analala katika merekebu kwa sababu ako na mwili huu. Wakati mwingine tunamuona ya kwamba analia wakati aliambiwa ya kwamba rafiki yake Lazaro amekufa, na akapata dada zake wawili na umati wakilia kwa sababu Lazaro amekufa, na yeye akalia kwa sababu hisia zilimsonga. Na pia tunamuona akilia katika shamba la Gethsemane kwa sababu ya hisia zilikuwa zimemwingia, hisia zilikuwa zimemchukua, hisia zilikuwa zimemsonga. Kwa hivyo ni sawa kama mwanadamu kuwa na hisia. Na mahala hapa ndio Samueli alipokuwa, ya kwamba ana hisia kwa sababu ya Sauli, Mungu amemkataa. Na kwa nini tunamuona Samueli akimlilia Sauli kwamba Mungu amemkataa? Ni kwa sababu Samueli alikuwa amewekeza kwa Sauli. He had invested in Saul. Kwamba Samueli ndiyo aliyemtia Sauli mafuta awe mfalme. Alikuwa amechukua muda wake kumtia mafuta kuwa mfalme. Samueli tunamuona ya kwamba ndiye alikuwa nabii juu ya Sauli. Tunaona Samueli pia ndiye alikuwa kuhani wa Sauli, ndiye pia alikuwa mshauri wake, alikuwa rafiki wake wa karibu. Na hivyo wakati Sauli anapoanguka, Samueli anapata hisia, kilio kinamwingia. Anasema ya kwamba amempoteza kitu ambacho kilikuwa cha dhamani kwake. Mtu ambaye alikuwa wa karibu kwake amempoteza. Mtu ambaye he had invested amempotea. Na hapa Mungu anakuja anamuuliza Samueli, Samueli, mpaka lini utamlilia Sauli? Kwa hivyo hii ni kusema ya kwamba kuna wakati au muda ambao unastahili kuwa ukililia kitu, ama wakati ambao unastahili kusimama kuomboleza kwa sababu ya jambo ambalo limekutendekea. Likiwa mbaya, kuna wakati wake. Kama umeondokewa na mpendwa wako, kuna wakati ambao unastahili kuomboleza. Haustahili kuwa unaomboleza maisha yako yote. Hapana. Lazima uwe na wakati wa kuomboleza. Kama ni kazi yako, umefutwa kazi, kuna wakati ambao unastahili kufika useme nimelia ya kutosha, wacha sasa hiyo maneno yaishe, nianze na niendelee na maisha yangu. Wakati maybe a relationship imevunjika, sio kuwa unaomboleza miaka yako yote, muda wako wote. Hapana. Hata wakati a marriage ama ndoa imevunjika, sio kila siku huwa unalia, unaomboleza kwamba hawezi kuendelea kwa sababu uliwachwa, kwa sababu uliwachwa na watoto wako, mume wako alikuacha, ama mke wako alikuacha, ama rafiki yako alikuacha, ama tuseme ya kwamba mtu alikukosea, na kwa sababu alikukosea bado jambo lile linadumu katika moyo wako, liko katika fikira zako, liko katika mawazo yako, hautaki kuachilia. Na ndio Mungu anauliza Samueli, utalia mpaka lini? For how long will you weep over Saul? For how long? Because you must come to an end. Wakati majira yameisha ya kuomboleza, lazima uyajue. Samueli hakuweza kuacha maombolezi, hakuacha kulilia Sauli. Na Mungu tunampata akimuuliza, for how long? Na hili ndio swali ambalo nataka tujiulize siku ya leo. For how long can you weep over something that happened to you? For how long unaenda kunena juu ya mtu ambaye alikukosea? For how long ambao utamchukua ama utambeba ndani ya moyo wako? For how long? Hata kama ni mume wako ambaye alikukosea, for how long utambeba ndani ya moyo wako? It's time to let go. It's a time to let go. Hata uchungu ambao uko ndani ya moyo wako, Mungu anakuuliza siku ya leo, hadi lini utabeba uchungu huo? Hadi lini utalia? Hadi lini utaomboleza? Na Kiswahili nasema maji yakimwagika hayazoleki. So it's a time to move on. It's a time to move on. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunalia, tunaomboleza milele. Na katika kitabu cha Isaiah 43 verse 17 and 18, neno la Mungu linasema ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya kale, tusiyakumbuke mambo ya kale, tusiyawaze, tusiyafikirie mambo ambayo yalipita, kwa sababu Mungu anakuja kutenda jambo jipya. Na kwa hivyo wakati unashikilia yale ambayo yalikutokea kwa sababu ulikosewa, unayashika. Kwa sababu uliachwa, unayashikilia. Kwa sababu ulifutwa kazi, bado unasimama pale. Kwa sababu biashara yako ilifilisika, bado uko pale na mawazo unayafikiria, unayawaza. Wakati unayashika na unayashika na unakaa nayo ndani ya moyo wako, hauwezi kuendelea. Na Mungu anasema ya kwamba siku ya leo ya kwamba yaache, yaachilie kile ambacho umekishika, kiachilie. Na ukikiachilia, tazama na kuja kufanya jambo jipya. Lakini Mungu hawezi kufanya jambo jipya kama bado umeshikilia ya kale. Na ndio Biblia inasema ya kwamba uyaache kuyashika, uyaache kuyafikiria, na ili Mungu naye aje afanye jambo jipya katika maisha yako. But if wewe unayashikilia na ya kale, Mungu hawezi kuenenda na wewe. Na ndio anaambia Samueli, utalia mpaka lini? For how long will you weep over Saul? Now, can you stop weeping over Saul and stand up na uchukue pembe uitie mafuta ili niende nikuonyeshe sasa yale ambayo yanakuja. Tia pembe mafuta nikuonyeshe mfalme ambaye atatawala Israeli. Kwa hivyo waacha na Sauli, hayo yameisha, ya Sauli yameisha. Wachana na yeye, wacha kumfikiria tena, wacha kumwaza tena, ili nikuonyeshe Daudi. Kwa hivyo Mungu hawezi kuonyesha Daudi kama bado unamlilia Sauli. Mungu hawezi kukuonyesha Daudi kama bado unaomboleza juu ya Sauli. Mungu atakuonyesha Daudi ukiwachilia Sauli. Mungu ataenda kukupatia mwanzo mpya ukiachilia ya kale. Na tunaona ya kwamba mpaka pale utawacha mapenzi ya Mungu yatendeke na ujue ya kwamba yale ambayo yalikupata hayakutoka Mungu nyuma. Mungu alikuwa anayajua, alikuwa anajua ya kwamba utayapata, yatakukuta, na akaachilia kwamba yakukuta kwa sababu alijua ya kwamba unaweza kuyastahimili. Hawezi kuachilia yakukute yale ambayo hawezi kuyastahimili. Na Yesu Kristo tunamuona katika shamba la Gethsemane akilia hadi anatoa damu, jasho lake linakuwa kama damu, ili Mungu asiwache akinywe kikombe ambacho kilikuwa mbele zake, ambacho kilikuwa ni msalaba. Lakini baada ya hapo Yesu Kristo he surrendered unto God's will, na akasema ya kwamba sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatendeke. Not my will, O my Father, not my will, but your will. Let the will of God, let the will of God in your life. Let your will of God over your family. Let your will of God over your business. Let the will of God over your children. Let your will of God in your marriage. Let the will of God in your relationship. Let the will of God in everything that you do. Sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatendeke. That's the place now that the will of God to take place.
Na jambo kama hili lilifanyikia wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakielekea Kanaani. Wakati Musa mtumishi wa Mungu nabii alipokufa, na wakakuwa watu wanaomboleza kwa siku 30, na siku 30 zilipoisha, Mungu akatokea Yoshua akamwambia, ni hivyo maombolezi ya mtumishi wangu Musa yamefika mwisho, kwa sababu siku 30 zimeisha. Sasa ni wakati wa kupanda kuvuka mto Yordani na kuingia Kanaani. Is a time. Uache ya kuisha yameisha. Wakati wa kuomboleza umeisha. Wakati wa kilio umeisha. Wakati wa kutafakari yaliyokujia umeisha. Sasa inuka, inuka, no matter what you have invested, no matter what you have invested in that ambayo imeisha. Haijalishi. Musa alikuwa nabii mkubwa wa Mungu, ndiye aliwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, kutoka utumwani. Ni yeye alikuwa anaongea na Mungu kwa niaba ya wana wa Israeli. Ni yeye aliyetenganisha ziwa la Shamu kukapatikana na njia. Ni yeye alikuwa anaenda anapanda mlimani akakuja na sheria za Mungu. Ni yeye wakati walipokuwa wanaumwa na nyoka aliwainulia nyoka wa shaba wakiwa jangwani. Ni yeye walipokosa chakula alikuwa ananena na Mungu. Ni yeye wakati walikosa maji alilipiga jiwe likatoka maji. So everything Israel knew, it was about Moses. Ilikuwa Musa. Lakini Mungu anawaambia basi wakati umeisha, wakati wenyu na Musa umeisha, mwachane na Musa kabisa, wakati huu umeisha. Naye Mungu anajua wakati wako umefika mwisho wa kuwa katika kazi hiyo, kuwa na biashara hiyo, kuwa na rafiki huyo ambaye mlikuwa na yeye, kuwa katika biashara hiyo. Mungu anajua wakati umefika mwisho. Anajua mahusiano ambayo ulikuwa nayo na kwamba yamefika mwisho, na ndio nakuambia ya kwamba sasa wachana na ya kale, usiyatafakari tena, kwa sababu yamefika mwisho, na nimeona vizuri yafike mwisho. Usiyatafakari tena, usiyalilie tena. Songa mbele, enda mbele, ingia katika nchi ya Kanaani. Huko ndio kuna mema, huko ndio kuna mazuri, huko ndio kuna furaha, lakini sio nyuma, ni mbele. Look forward. Remember, don't remember the previous things. Usiyatafakari tena. Mungu anajua uchungu ambao umeupitia, ya kwamba ni pesa zako katika biashara zimeisha. Anajua. Anajua ya kwamba in your marriage you have invested in your time. Na wakati mwingi tunatend kusema ya kwamba ameniharibia wakati wangu. Yes, you have invested. The way Samuel had invested his everything on Saul. But God came and told him, don't weep over Saul anymore. Fill the horn with oil. Go and anoint David for me. Usiogope kuendelea. Samueli akamuuliza Mungu, na Sauli akisikia ya kwamba naenda kumfanya mfalme mwingine, Nitafanya nini? Mungu akamwambia usiogope. No, usiogope kuendelea. Usiogope kusimama tena. Usiogope kwa mahusiano mengine. Usiogope kuanzisha biashara ingine. Usiogope, because God will be with you. Only and only when ukiwacha ya kale, usipoyatafakari tena. Simbarikiwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Be blessed.